Kata tamaa ina maana kuna jambo haliko sawa, kuna jambo hujaamini.
Maanake unamkimbia Mungu.
Kuna jambo hujaamini.
Na kitu kingine Rangam ambacho nimejaribu pia kukifikiria kwamba unajua sisi tunaishi kwenye maisha yenye dhambi. Ehe, tunaishi maisha yenye dhambi. Hatutaki kuishi maisha ambayo Mungu anatamani tuyaishi. Sisi tunataka kuishi kwenye njia zile za kidhambi dhambi. Hatutaki kukaa kwenye nuru, tunapenda kukaa kwenye giza giza. Na ndio maana wakati hebu angalia tu maisha haya ya kawaida haya. Kuna mambo ambayo yale mtu anakutana labda na binti ama ni binti anakutana na kijana wa kiume. Mi kukiwa na taa hapo bwana wataniona. Anataka sehemu yenye giza giza ndiko mambo haya yafanyike. Sasa siku ya siku yanapokuja kuharibika mambo, ndipo hapo anapoanza kulia. Sasa namlilia nani? Kwa sababu tayari hata uso wa Mungu alishaukimbia. Anayemlilia ni nani? Anarudi kwa mwanadamu. Mwanadamu mwenyewe anamwambia, nawe ulizidi, ilikuwaje? Sasa naona kote hakuna faraja anakoipata. Anarudi wapi? Lakini Mungu wetu Bwana ni Mungu mwenye rehema sana. Hakuna kwa kurudi kulia, ni kwa Mungu pekee. Yaani ni kulia kwa kutubu kweli kweli, kwa sababu tayari umekiri kwamba ulikosea. Na ukikosa, ukakiri mwenyewe kwa kinywa chako kwamba umemkosea Mungu, Mungu anasamehe. Na Mungu wetu sio kwamba kiziwi asisikie, anasikia, anasamehe. Lakini sisi tunapaswa kuishi kwenye nuru na si kwenye giza kama maisha yetu ambavyo tunaishi siku zote haya. Tunatamani kuishi kwenye dhambi dhambi, kitu ambacho si kusudi la Mungu.
Ukisoma Wafilipi 4 na ule mstari wa 8 inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa njema, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye staha, ukiwepo uzuri wowote, pakiwepo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo.
Ndio.
Tunarudi pale pale kwenye uwanja wa vita ambao ni ufahamu wako. Ndio ambao utakusababisha ukate tamaa, ndio ambao utakusababisha ufikirie mengine ambayo hayawezekani.
Ndio.
Lakini yapi ambayo unapaswa kufikiria? Yaliyo safi, yaliyo ya haki, yaliyo ya kupendeza, yenye staha, ukiwepo uzuri wowote na pakiwepo chochote ambacho kinastahili kusifiwa, ndicho ambacho unapaswa kukitafakari. Tofauti na hivyo, utatafakari ya mambo mengine ambayo yatakuletea shida.
Ambayo tunasema ni ya kipuuzi. Si ndio?
Kiburi kinakuja kupata nafasi.
Ndio.
Unaanza kuingizia hili swala, mimi nishaambiwa haliwezekani. Wewe kwani wewe ndo wa kwanza? Mimi fulani nishajaribu kufanya vile kashindikana. Unafikiri utaweza? Ah, kweli hili swala halitawezekana. Unaona? Lakini hata kama ni jaribu na jambo ambalo unapitia na tayari unakumbuka kwenye Wakorinto ambayo anaongea hakuna jambo lolote ambalo litawapata ambalo si la kawaida, hakuna jambo lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Kwa kila jambo ambalo linatupata ni la, unatakiwa ujue hicho kitu. Kila jambo ambalo linatupata sisi ni la kawaida. Naye Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza. Na lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili hilo jaribu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni jaribu ambalo unaliona kwamba linataka kuletea shida, mwite Mungu.
Na Rangam, kwenye kukata tamaa, kumbuka kuna ubora na ufanisi lazima uondoke. Kwenye kitu ambacho ulikuwa nacho ni kizuri, lakini lazima kitaondoka kwa sababu kuna vitu ambavyo umeviingiza vimekufanya ukate tamaa. Unakata tamaa ya kuishi. Wewe ulikuwa ni kiongozi mzuri kanisani, huduma yako itashuka. Wewe ulikuwa ni mwinjilisti mzuri, huduma yako itashuka, yani itaporomoka, utaonekana tena ni mtu wa kawaida tu. Watu wanaanza kuuliza maswali, imekuwaje? Mbona huyu mwinjilisti wake ulikuwa vizuri sana, alikuwa anatwanga injili huyu baba jamani, huyu mama alikuwa anahubiri huyu jamani, kwa nini leo imekuwa hivi? Kuna kitu gani kimeingia kwake? Kumbe tayari kuna mambo ambayo yameingia kumfanya yeye arudi nyuma kihuduma pia. Kwa hiyo ubora ule unaondoka, na ukiondoka ubora, ndugu yangu, kumbuka tu hapo inafika tu, bora tu mimi niondoke kwenye hii dunia, yani bora ardhi ipasuke mimi nizame kwenye hii ardhi. Unajua unakoenda ni wapi? Mpaka unasema ardhi ipasuke wewe udumbukie huko. Tusimkosee Mungu kihivyo.
Kukata tamaa kunaashiria kwamba mtu anakuwa amekosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu ni Wilfred Mbugi wa Matunda Chunya. 91.3 Dream FM ndio ambao unasikiliza, na hii ni Mito ya Uzima. Tamati yetu ni saa 4 kamili asubuhi. Tutaenda kuhitimisha mjadala wetu na kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu amefika hapa, Engineer Flaviana Simforian. Mtumishi, mjadala wetu unasema Mkristo kukata tamaa inaashiria nini? Ni ishara gani ambayo inatokea hapo, ila kwa watu kuona au hata kwako mwenyewe unapoona umekata tamaa, ni nini ambacho unapata ishara?
Kukata tamaa kunaashiria mambo mengi, lakini mambo machache tunaweza tukasema. Jambo la kwanza ni kurudi nyuma kiroho, na huwezi kurudi nyuma pasipo kuruhusu mwanya wa dhambi kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo kukata tamaa ni kiashirio cha kurudi nyuma na kuruhusu mlango wa dhambi kwenye maisha yako.
Lakini pia kukata tamaa ni kupungukiwa na imani. Ninaposema kupungukiwa na imani, maanake kuna imani ulikuwa nayo juu ya jambo fulani au juu ya tumaini fulani, lakini unapoona mtu anaanza kukata tamaa, maanake ile imani imepungua, imani imeshuka. Kwa hiyo ninaweza nikasema kukata tamaa kunaashiria mambo kama hayo. Yes.
Amen. Okay. Kwa muktadha huo tunahitimisha mjadala wetu siku ya leo, na tukirudi itakuwa ni andiko takatifu na msikilizaji wa 91.3 Mwito wa Uzima. Kwenye andiko takatifu leo tunazungumza kuhusiana na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tumekuwa tukileta masiara na mzaa pia mtaani. Bana yule jamaa haji. Ile jambo liweze kufanyika mpaka Yesu atarudi, mpaka Yesu atarudi. Sasa ngoja tuzungumze leo kuhusiana na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Uone mzaa ambao unauleta ukoje. Kwa sababu unaweza kukuta unazungumza alafu yeye huyo hapo, sijui utasemaje. Nilikuwa natania. Eti rest unaweza kusema nilikuwa natania.
Kuna vitu vya utani.
Maana kuna vitu unaweza kuviletea utani.
Kuna vitu vya utani, lakini sio kwenye masuala ya Yesu.
Sasa kuna watu wanaletea utani. Kwa hamna bana, ahadi zako wewe naye ni za zile zile kama za Yesu. Alisema atarudi, yuko wapi?
Hebu tucheze kwenye mambo mengine haya, turukeruke huku, lakini sio masuala ya Yesu. Yesu ni kitu kingine. Na ndio maana ukitamka tu jina la Yesu, kuna mambo makubwa ambayo yanajidhihirisha. Jina la Yesu halitajwi ovyo. Kumbuka hilo. Jina la Yesu sio mtu yoyote tu ana jina la Yesu, Yesu, Yesu. Kuna mahala sahihi pa kutaja jina la Yesu.
Amen.
Sio la mzaha.
Amen. Tamati yetu ni saa 4 kamili.